Mbona umerudi kama umechoka choka hivyo?
Acha ndugu yangu, kistaajabu ya Musa utaona walimwengu.
Haya walimwengu wamefanya nini?
Kuna jambo limetokea kwa haraka haraka kidogo, sio jepesi kulielewa, lakini
jambo gani?
Sawa tu. Unajua Ayubu kamlipia mahali Mere na sio Sakina.
Wewe. Imekuwaje?
Yaani mimi hapa mwenyewe hata sielewi. Na hakuna hata mtu yoyote anayejua kimetokea nini.
Haya makubwa. Sasa sitabidi umwambie, lakini najua mwenyewe.
Nani?
Si Sakina.
Mimi nimwambie Sakina?
Mwambie ajue.
Ya nini yote? Wamekutana wenyewe kwa mijili yao, kwa nafasi yao, wamependana wenyewe. Hayo mambo Ayubu mwenyewe ndo atamwambia Sakina. Sitahusika hata kumwambia hilo jambo.
Sema mazito.
Namwonea huruma akipata hiyo taarifa.
Na ina namna sasa ndio imeshatokea.
Yaani asije tu akajiua akanywa sumu.
Kwa Sakina mwenzangu kujiua hapana. Ajue kabisa Sakina huyo huyo. Kwa sababu ya hiyo. Hata hawezi, hiyo nakataa.
Sema lakini jamaa naye mtu wa ovyo. Huyo Ayubu.
Mimi nimemuona tu sio kwenye msiba. Yaani anaonekana kabisa hafai. Dadako naye sasa kampendea nini yule?
Yaani sijui yani naye ameingia kwenye dimbwi gani lile. Yaani sijui ni nini kilimtuma.
Labda kile kibajaji.
Maskini dada yangu naye. Ikayatafuta kayapata.
Atakuwa sawa lakini.
Haya bwana. Fanya hata mpango wa maji kwanza maana nimechoka kidogo.
Pole.
Shapoa.
Hakuna.